Make a date, make a date. December 21st. December 21st. December 20 21st.
Fast. Yes, sir.
Mukuje, Nairobi Cinema. Rapture the Scientist is going to be there performing Raw and Uncut edition number 4. Funny Man, serious stand-up comedy. Be there. This, however, is Chizzi Podcast with Rapture and K, where we dissect the hottest stories. And right now, politics is just boiling. You know, politics is boiling.
Kuna chemuka.
Kuna one man versus everybody else.
Yes.
Na kuna senator hapa wa Kericho anaitwa Aaron Cheruiyot.
Yeah.
Yeye na jamaa mwingine mmoja, they have tabled a bill ambayo inaitwa Elections Bill 2024 ya kugeuza sheria za kusema IEBC when they are announcing results za presidency kuanzia 2027 and onwards.
No.
Kwa hiyo bill wamekosa kusema. Right now the bill says, the law says IEBC has to create live streaming so that Kenyans can see the polling station zote wakuwe wanatangaza live kuonyesha results vile zinatoka. It is mandatory. The new bill yenye Aaron Cheruiyot, the Kericho senator, amewekelea inataka kutoa hiyo part. Upate wanajaribu kusema returning officer can report within 2 hours, aseme results, oh, so and so amepata hivi.
Without streaming.
But no streaming. Sio mandatory.
So hatutajua ni nini imeendelea. Hao wanafiatuka. Hao wanachizi. Unajua people died for these changes. Unajua hiyo ndio tunasahau.
Yeah, actually that's true.
Eh?
That's true.
Unajua people died for these changes.
People really died for these changes.
Na hii kitu inaitangwa democracy.
Is
Inakuanga ni mzuri na ni mbaya. Unaona? Ni mzuri kwa mwananchi because unaweza iba na ajue ni kuiba unaiba.
unaiba.
Na utoke na ukamatwe because we are in a democratic state.
Si ndio? State, yeah.
Lakini once unaona mtu anataka kumaliza democracy, inamaanisha hata hizi terms of presidency si rumor peke yake.
Yes. Yes.
Wanaweza badili.
Wanaweza geuza, eh.
Tunaweza fika 2027 tusikie term imeongezwa to 7 years. Now he's starting again.
Imeongeza 7 years. Yeah.
We have to wait for his 7-year term to come to an end because hizi vitu unajua zilianza ni kama joke.
To start anze tena. Ifike miaka 7.
Unajua wamekuwa wakizisema sema.
Yeah. Yes. Yeah.
Hii story ilianza ni kaa rumor.
Yeah.
Unaona? Election inafaa kuwa kitu serious, haifai kuwa kitu. Walianza ni kama joke. Unaona vile watu bonga kwa rally.
Yes.
Sasa waona imefika bunge. Waona imefika bunge.
I think ile kitu mi niko sure because they are trying to hide. They are trying to hide. This is a discovery by the media.
Why would you not want us to see live?
Live streaming, it's obvious.
What is the reason? Eh? Eh?
Kuna mpango, kuna mpango.
What is the reason?
Unajua every time the cameras turn on, everyone says Ruto must go.
Yes. Eh?
So now you start worrying. What if I go?
Yes. Eh? Eh. And then the guys who are nini pia, I think pia majamaa wa IEBC pia wanahofia because you don't want to be the guy to say that uchaguzi wa 2027, you don't want to be that guy.
Yeah. Yes. Kwamba, yeah, who is announcing? Oh my God.
Sababu those people don't end up well.
Mshindi ni.
Unakumbuka Kivuitu?
Yeah. Yes. I do remember.
Ilifika mahali si alidedi kitu hivyo na akasahaulika.
Yes.
I think hata haikukuwa kwa, haikuwa main news. Sasa Chebukati tunasikia ni msick na wasea.
Hey, alipotelea tu, is passed on. Yeah. Hiyo job, by the way, siwezi chukua hiyo job because I feel like you must die.
Wewe huwezi die.
Imagine ukikuwa head of IEBC, sitaki. Wacha nikae jobless hata. Ama hata tu niambiwe nitafungwa ati miaka 10. Uchukue hii kazi ama fungwa miaka 10. Nifungeni miaka 10.
Because I remember there's a time Kivuitu tunamkumbuka sababu ya 2007, the worst elections in Kenya.
Yeah. Yes, when Yes, I remember.
I remember kuna time sasa ilikuwa 2008, the newspaper ilikuwa imeweka picha ya Kivuitu and then I was there.
Yes. He was enemy.
Nilikuwa hapo. Hiyo ilikuwa ile time yenye tulikuwa tunaenda kucheck unakumbuka hiyo time tulikuwa tuna pip ma headline, unasoma tu headline because you can't afford the paper and then unaishi.
Unaenda tu.
So kuna jamaa fulani mjaka alikuja akasema, "Hey, vitu gani hii bana? Ile kitu itaua kampuni ya gazeti ni kuweka sura ya huyu jamaa."
He was the enemy.
Huyo jamaa alipip tu hivi akaona hata hakutaka kujua headline inasema nini.
Mazi. Hata kusoma. Yani kamkasirisha tu picha ya Kivuitu akasema never ever.
Ilimkasirisha akasema, huyu ile nakwambia hii gazeti itakufa na gazeti sasa hizi zimedie. Because wase walikuwa wanachukia huo msee.
Unfortunately, the guy himself who died. Yeah.
I mean, si unaona he eventually now passed on because kwanza alienda in exile for a very long time.
Alienda exile.
Hiyo after sasa ameannounce alipotea for some time and he was unwell.
Because hata unajua you don't know with humans.
Kibuito. Yeah.
Si unaona mpaka Chebukati mpaka sahii bado wako mafichoni kiasi.
Ako in limbo.
Unaweza ingia hata kwa petrol station upate jamaa mwenye alikuwa na vested interest na hiyo election, ama mtu mwenye things zilimwendea mbaya kabisa after hiyo akabaki ameandikwa job kwa petrol station.
Hey, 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 hey. Aita election. Aje, je, je, je. Anza kukupiga mawe huko. Na ujui ni nani.
But anyway,
It starts with such things.
inaanza na vitu kama hizi, na maoni yangu ni ati Ruto ameamua anataka kuiba hiyo election because I don't see any way that anaweza get the votes that are required.
Yote, man. The evidence.
Remember, Ruto won with 200,000 after campaigning for how many years?
Yeah.
Eh? From 2018.
Yes.
Kutoka time ya handshake, I remember hiyo ndio time he has started it. Even before that, I think alikuwa ameanza campaign chini ya maji.
Yeah. Yes.
So
It was a very small margin.
sahii it is much more difficult na akona less time.
Yes, not less, it's not popular.
Akona how many years? Akona how many years? Because haizi anza campaign sahii. Because sahii watu wamejam.
Sahii ako wamejam kwanza, na ako busy pia.
Sahii akaanza campaign kunaweza nuka.
Unajua pia hiyo kiti amepewa iko na makazi zingine, so mara anaenda huko, mara na launch hii na ile na ile, so kucampaign bado ana time haiko na ana clout, watu hawamfeel hata kidogo kwa ground.
Time haiko. Watu hawamfeel hata kidogo, na kuna vile imefika mahali, unajua ikifika mahali anything you say inakuwa quote unquote ni ukweli.
Jamaa, wacha tu Google kwanza.
Unajua imefika mpaka wa madha wanasema hiyo ni uongo. Before akibonga tu hiyo ni uongo. The first reaction ni hiyo ni, unajua hiyo ni position mbaya sana kuwa, because you have to make promises kama una run for president.
It's a lie, it's a lie. Yeah. Of course.
You have to make
You have to promise, eh.
Yeah.
Na already usha set ashaanza kuset, tusemeaje?
Yeah. So mi no, hiyo ni sheria mbaya, na kama Wakenya nafaa to come together manze to make sure hiyo sheria inaanguka.
CV yake imeshaanza kuchomeka.
Na hope sahi bunge itafanya kweli, because bunge pia nimeona kuna, oh, iko kwa Senate.
Iko kwa Senate.
Inadiscussiwa huko.
Itategemea, unajua siku hizi ananunua hizo house, ananunua Palams, hivyo ndio alitoa Gachagua.
Lakini sasa unajua wanaogopa pia. Unajua pia wameanza kuona
Saa hii kuwa si unaona hata kanisa ilirudisha msaada, ilirudisha mamilioni.
ai pia hata mimi ningekuwa MP naweza kula kule, lakini nikiona kumeanza kuharibika,
Ukiona kumedhoka, we toka hapa na hii pesa yako wewe.
in fact mimi naweza enda kwa press conference.
Unaniharibia jina sasa, sitapata kazi. Useme excuse me.
Wacha niwaambie Wakenya, nimeambia Ruto sitaki pesa yake mara mingi na asikiangi. Hii message ni ya nani? Hii ni message ni ya Sudi.
Unafungua.
Ananiambia 7 million. Nimewaambia Wakenya na sasa hiyo nimekula do yake from 2018.
Umekula But sasa hii umeanza kumgeuka, una briefcase hapo unafungua. Unaona hii mamilioni iko hapa. Mimi narudisha hii. Sitaki na Ruto must go.
Na hii ni warning kwako Ruto. Never again
Tafadhali. Send briefcase to my house.
with money.
Send brown envelope to my house. Tafadhali. Hapo ndio kumefika sasa.